Unaona? Huyu mimi na yeye tumeshika, ameishika, tumepiga. Kiwa Nakuru, hapa tuko Nakuru, huyu ni mimi na yeye. Huyu ni mimi na yeye tumepiga hiyo. Unaweza angalia zingine, sitaki nionyeshe kwa ndio. This is the same kit yenye ameshika na yeye tumepata hapa. Unaona? The same kit hii. Okay, namuulizia tena, what is the problem? Is it money? Ni pesa. If it's money, I was giving enough money to move by. Yeah, it was not like money to change the whole world, but it was enough money for
Okay, so okay. Okay, let us continue. I'm sorry for such a misunderstanding. Now, maybe if by any chance akuambie sahi hiyo mimba iko, how can you react as a man? If by any chance, because
Najua iko mimi I believe that iko bado. Now there is no way I'm going to react kwa sababu sasa mahali imefikia, I just have to give her space, okay? I need to give her, because she has a lot of people influencing her. Kuna kina Esha wamerudi wanamwambia sijui what, kuna kina Phoenix, kuna One Man Army, kuna watu wengi. There is a lot of people, my enemies, they are in there.
So can I call at Waska?
Wacha nikujibu swali yako nimalize.
Can I call at Waska if
Wacha nimalize, wacha nimalize. Wacha nimalize kwanza. There is a lot of people wenye wanamuadvise. The only thing I can do is just stay out of it. Wacha amalize safari yake ya 9 months, apate mtoto, then we will go through the due process. Najua kwa sababu sasa nikianza kupigana na yeye, tunapigana kwa vitu yenye haina mbele wala nyuma. So mimi all I will wait is I will just wait mtoto akipata. If we have to go to court to find everybody's rights, because every parent has rights to their kids. So mimi tuambiana ni hivi, we just how we will co-parent and then we move on from there.
So as we continue, I agree with you. So maybe can I call her to confirm whether she's pregnant?
Kora,
Okay. No, say no more.
Mpigie. Drop Koro. Mbona wanasema ni kudrop Koro, mwafanya nini swali?
Tulieni. Wachana na hawa. Conversation tulieni. Tulieni, okay? Tulieni kabisa, kabisa, kabisa. You guys calm down. This seat is very hot. Where I'm seated is very hot. You can't be sitting here. Okay? Just hold on. Mkipandishwa hapa mwezi kaa. Okay, hold on guys. Hold on. Hello.
Mm?
Mambo Hannah?
Poa sana.
Unaongea na Kolo.
Niko na namba yako, niambie.
Pole, labda nimekuamsha kwa usingizi. So niko live na a friend of mine.
A friend of mine, mwanamke mwanamume unafaa kupea dera. Siseme tu kweli. Si nilikuwa kwa hiyo live.
Na mbona tumpe?
Mwambia move on. Mbona anataja taja watu wenye wanani gift? Yeah, gift mwanamke wake. Ai, watu wa move on. Mtu akiacha una move on.
Lakini si yeye ni baba mtoto, naambia baba mtoto wa move on.
Oh, Aisha. Mwambia move on. Oh, Aisha Phoenix, kumbe anakuja kutoka nikigiftiwa. Nini anataka? Mbona anakuja kutoka watu wenye wanani gift? Sasa hizo maneno zote ameongea. Sikuja kwa live yangu nikupe evidence. Anangoja amalize mkuje kwangu niwape evidence. Kamwambia mimba nilitoa. Azalishe huyu mwanamke ako na yeye. Siku ako na kuma anaweza zaa. Aache kutufuata.
Nimemwambia ulitoa mimba akasema
Mwambie aache kutufuata fuata. We need nothing to do with him. Siwezi kaa na mtu mwenye
Wewe na nani? Namfuata yeye na nani basi kama alitoa mimba? Namfuatia nini?
move on. Mbona anifungulia chai? Collins, mbona anifungulia chai na ame move on? Mimi umoja nimemfungulia chai.
Hapana.
Sasa calling someone toxic and he's toxic. Na inafanya afungue chai. Move on. Move on. Si watu wa move on. Kwani ni ngumu waje ku move on?
Lakini hawezi move on, wewe ni mama mtoto.
Ah, we Koro, I think imetosha.
Mama mtoto wa nani?
Ulikuwa unamuulizia swali. Imetosha, utaenda kwa level yake then mtaongea wengine. Imetosha. Unaona? She is very unaona venye anaongea?
Tell him to move on.
Unaona venye anaongea? Rudi huku. Utaenda kwa level yake.
Sawa Hannah. Okay, Hannah. Okay, hold on, hold on, hold on, Hannah. I'm sorry, I'm sorry.
Muulize kama alipata nguo.
Let me end the call.
Nilitumana nguo Kisii. Muulize kama nguo zilifika.
Ati?
Niliziweka kwa parcel manguo.
Achana, achana. I will tell you how it got there.
Okay, Hannah, I'm sorry. Let me end the call. I'm sorry. Let me end this call.
Wacha tuendelee Koro. Mtaenda kwa level yake atawaambia. Okay, so you see that how that woman is. Wacha nikwambie, when we ended this, she wanted to use me to invoke sympathy na akuwe yeye ni victim. Hiyo ndio ilikuwa plan yake because she knows how to get me to talk ama to react. But it has never worked kwa sababu This time around I've been very cool by the na kina Chochina Njenga, Good Girl na watu wengine wengi. Hapa kulikuwa na magifters kama akina Ego hiyo time, kulikuwa na watu wengi hiyo time back then. Like the only time my thing started going sideways is after nimejuana na huyo mtu, and then they just after some time, then unajua ni ile tu you find somebody who is a good listener. So then when you find somebody who is a good listener, you just kind of talk to her. Lakini wacha nikwambie the worst thing hiyo time nikiongeanga na huyo mtu, Nilikuwa naongea na yeye na kumbe kuna mwanaume ndani ya nyumba amelala kwa bedroom, nikiongea na yeye sitting room.
Yeah.
Yeah.
Ati?
Hiyo time nikiongea na huyo mbirikimo wangu, ninaongea hata niko na videos by then, venye mimi nilisema mambo na videos ni ndiachana, si nude videos, like tukiongea ile like
God. Mkiongea kwa nini?
no, naongea na yeye, kumbe kuna mwanaume amelala ndani ya nyumba.
Normal WhatsApp call.
Huyu mwanaume alikuwa ni daktari anafanya Kenyatta Hospital. Anaweza kuja hapa awaambie. Kumbe ako ndani ya nyumba, mimi naongea na huyu mwanamke huku. Huyu mwanamke sasa, acha nikwambie venye alinipata. Mimi I was not interested in her. She was not my type at that time. She was not my type. So mimi nilikuwa naongeanga na yeye kwa sababu we had become good friends and I felt like it was a safe place for me to vent because sinanga marafiki wengi. So nikikosananga kwa nikiwa na kitu imenisumbua kila I will come and vent to her. Huyu anamwambia yani hivi hivi nini nini. So anakusikiza, unaona? Anakusikiza. Unaona? So ikafika sasa mahali I think akaanza kunisifia like, oh, you are a very good man if you do all this this. Sasa kidogo kidogo tunaongea na yeye, unapata tu amekufungulia miguu hivi, hata kama amevaa nguo amekufungulia miguu, alafu unajua kama mwanaume hata wewe inafika mahali
Goja, goja. Goja kidogo. Gija, you must be lying. We, ati kulikuwa na mwanaume kwa nyumba ukiongea na yeye.
sasa, wacha nitakuja kukuambia venye nilijua kulikuanga na mwanaume, eh? So mimi hiyo time yote si nikafanya hiyo mambo, so ikaanza ananifungulia miguu, sasa nikaanza kuchanganyikiwa kidogo, naona hapa ni kama kuna unajua wewe mwanaume unasema huwezi ona mwanamke ana flirt na wewe alafu wewe umenyamaza tu hiyo, na wewe lazima sasa uanze sasa.
Ya, na umenyamaza hapo.
Ya, tulikuwa tumeanza kujuana vizuri sasa, we are starting to become good friends. Then hiyo time unaona hiyo time yenye Chira sasa amekuja kukufa. Sasa hiyo we had gone beyond being just friends. Tulikuwa tumeanza sasa we are just flirting here and there.
Aya, sorry, sorry, sorry.
Tumeanza sasa hapo kuflirt huku na huku, sasa it's becoming more intimate, okay? But sikuwa nataka iende too far because mimi I didn't want to, because nilikuwa na mtu of course, na mtu wangu hapo anajua eti I'm even alikuwa anajua tunaongea na yeye, lakini alikuwa anajua tunaongea tu ile kipeshta, hakuwa anajua eti tulikuwa tunafika hiyo mpaka, like she was aware mimi sifichange mtu, nilikuwa namwambia naongea na huyu, but ilikuwa tu ni ile tu kuongea. So then sasa mimi then unajua na kimbele mbele, mimi nakuanga na kimbele mbele, nikianza kuona mtu ako sawa, I'm ready to give and show, then mkaonanga huko sijui watu ndio hao wanaenda Zanzibar, sijui nini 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 nini.
Yeah.
Sasa that's hapo ndio nakuja kuchudia kulikuwa na mwanamume kwa nyumba. Sasa hapo there was a lot of noise that time. Kulikuwa na sijui kulikuwa na nani, kulikuwa na huyu Papa Tarisha, kulikuwa sijui na nani, kulikuwa na mambo watu wengi huko ndani, kulikuwa na Kisi.
Yeah, I remember, I remember, I remember.
Lakini at that time the only person mwenye alikuwa anakula hiyo mali alikuwa ni chama mwingine, daktari. Niko na picha yake, daktari anafanya huko, akuna sura yake personal.
So hao wote walikuwa wanagongewa hata wewe.
Hata mimi sasa ndio nilikuwa naanza. Mimi ndio sasa.
Oh.
So mimi I was not even serious. Let me tell you how this happened. Me hata I was not even serious trying to get with this girl. The thing that happened is this. There is a time I allowed my wife by then to go aende nje to have fun for a nightclub. Like it was like a party in Kisii, like Kisii, whatever. They were having like something in Choma Choma. There was like a new launch called Choma Choma in Kisii. She wanted to attend and I allowed her. So venye nilimuallow, usually I don't allow her to stay out for a very long time. So hiyo siku nikapotea for like I was not even bothering her, nilikuwa nimeenda. So akakuja akaniconfront akaniulizia, how comes umeniacha nimekaa huko the whole night unipigii simu niambie? Mimi nikifikishwa huko sipendangi kudanganya. Nikamwambia by the way nilikuwa naongea na so and so and so and so. Akaniambia niambie tu ukweli. What's going on between you? You guys have been talking a lot nowadays. Yeah. And nikamwambia we are talking, we are thinking about this but it's not there. Lakini unajua wanawake wanafikiria haraka, wanasema Nyinyi mna date. So venye alisema mna date, mimi nikaenda nayo. Nikasema okay, sasa kama ni mbaya ni mbaya. Nikasema okay, then we are dating. Then ikakuja hiyo mambo na Zanzibar. So
Now, ulimuuliza kuhusu huyo daktari mwenye alikuwa kwenye chumba cha
sasa wacha nikwambie venye nachua the daktari. Si watu wameenda Zanzibar. Mumeona hapo mtu anasema my man, my man, my man, my man. Amenunua bags, sio amefanya nini, my man, my man, my man. I'm posting videos. Yeah. And things are going high and fry. So then mimi nakuanga na surprise tu, kitu tu inaniambianga, intuition tu ikaniambia, nikamwambia siku moja tukiongea, because anapendaga kujipendekeza ile kukuonyesha like, oh, I can show you I was not talking to anybody, I was not sure. Okay, mimi namwambia don't worry, when I want to see, wakati nataka kujua utaongea na nani, I will tell you. So siku moja nikakuja nikamwambia, now show me who have you been talking to. Ndio napata sasa, ndio nakuja kukutana na daktari. Oh, kumbe daktari amemwambia mumeenda Zanzibar, anamwambia muachie gari yake aende nao matanga kwao, ni alikuwa Mumeru I think, yeah, aende gari kwao. Alafu baby gari anamwambia tunatoka Zanzibar sijui when, unaweza tukujia airport. Huyu anamwambia nimekasirika kwa sababu nimeona unapostiwa na mwanaume mwingine, siwezi kukukujia, lakini gari yako nimefanya nini? Nimerudisha. Alafu nikapata huko sasa, nikapata sasa ndio nikaanza kurudi nyuma, ndio nikapata oh, kumbe jamaa alikuwa ameanza kukuulizia mbona mnaongea na captain sana, hauna heshima, unaongea na yeye hata nikiwa nimelala kwa bedroom, unaongea na yeye nini nini nini, angalia sasa mahali mmefikia. Kumbe ndio inakuwa hivyo. Alafu kutoka huko nikakuja nikapata sasa, oh yeah, all that time nikiongea na yeye, na maliza kuongea na yeye anaenda kudinywa kwa bedroom. Anamaliza anaenda kudinywa. So then I came to know. So
Ngoja, ngoja, unamaliza kuongea na yeye nyinyi anakwambia baby good night, yeye anaenda kudinywa.
yeah, sometimes nilikuwa naongea na yeye hadi
So huyu mtu alikuwa anaishi kwake ama yeye ndiye alikuwa kwa huyu?
huyo jamaa ni kama yeye ndiye alikuwa anaishi kwake, kwa sababu huyu demu alikuwa anampeanga hata do, alikuwa anampeanga hata do. Hata wakati nilisema enough is enough, it has to stop, huyo jamaa alienda na 60K yake.
Aya.
Alikuwa amemkopesha yenye hapo amerudisha. So nikasema it can go nitalipa.
Bila kulipa, bila kulipa.
So ikakuwa hivyo, so ikakuwa ni hivyo. So hiyo hivyo ndio ilianzanga. That was the first red flag that I ignored. Hiyo ndio ilikuwa the first red flag yenye nili-ignore. So mimi na uchinga yangu nikaendelea na mambo. Kutoka hapo there is more, but I don't want to go into that. There is more people that came to show their face later on the picture.
Sasa hebu elezea hapo. Umejua kuna tuhuma za wewe kurogwa because you are doing things na haukuwa na aware vitu unafanya.
Sasa wacha nikwambie mahali mambo imekuwa mrama. Wacha nikwambie mahali mambo ilikuwa mrama. There was an incident. Sitaki I had talked about it here prior. There is a time, hiyo time tukiongea na yeye kulikuwa na wasichana wawili walikuwa wanaishi kwa nyumba yake. Hiyo ilikuwa hapo Thika huko, mnajua mahali alikuwa anaishi huko. Eh? There was two girls wenye walikuwa huko ndani. Walikuwa wanakaa na yeye. Sitaki kuwataja majina kwa sababu they don't have to be brought into this. Lakini watu walikuwa wanawajua because alikiingianga live walikuwa huko. Hata kuna time Sherry Gabriel amekuja hapa akisema watoke kwako, wamekaa kwako sana. Then it came a time nikasikia watu wanaenda kuombewa sijui wapi, sijui wanafaa kuchukua picha nini nini nini. Nikasikia hizo story nikasema ha? Nikaambia my wife, nasikia mambo huku, mapicha tena zimechukuliwa wapi? Nini na nini na nini na nini. So nikasema mimi, hiyo kitu
Na ngoja, umesema alikuwa anakaa Thika kama Chucha.
ni hapo Chucha. Si mnajua mahali alikuwa anaishi, kwani ni wapi? Eh?
Lakini ngoja.
Kwani hii mambo ya mchuangi, kwani are you new to this? Hii ni mambo yenye kwa public domain surely. Eh? Hamukuona tukiama?
Sasa ngoja.
Yeah, surely.
So wewe ndio ulimhamisha ukamfanyia hizi vitu zote?
Simu tukiama tulikuwa hapa, kila mtu alikuwa hapa. Tukiama. Sisi tumehama after tumemaliza ku Chira amekufa, tumemaliza matanga, tumemaliza, ndio after like 2 months later ndio tukaanza hiyo process. That I was already the only person who was alikuwa anajulikana publicly na mdate, lakini kuna watu wenye walikuwa wanagonga chini ya maji, lakini sasa mimi ndio nilikuwa najulikana publicly, ndio mimi nilikuwa najulikana like I'm the one who is dating that woman. I was the face. Mimi nilikuwa ni face, lakini kulikuwa na
Okay, lakini sasa hao wengine pia ulikuwa na wadate kama hao wengine walikuwa tu stories za jaba?
Hao wengine mimi hata hiyo time hata mimi sikuwa najua. Unajua you come to know some things later.
As you get to know somebody and you investigate more, then you come to know that, oh, sikuanga peke yangu hiyo time. Ndio nagundua. Sasa ni for example, let me give you a good example. For example, hiyo time ya tumekosana, tumekuja hapa tumekosana. Then RPO purported to have taken over. Okay? Unaona? Do you know what was happening in between them? What I discovered when I came back, it was, I felt bad for that guy. I really felt bad for hata marafiki zake like so close friends to that guy. Wanakuja wanachatisha huyu mwanamke, wanamwambia achingishe vidore hadi sijui afanye. Yani it was beyond recourse. Ilikuwa mbaya. Like it was vitu zenye nilisoma, things that I saw for myself, iliniumiza. Hata ilikuwa mimi ndio nilikuwa namdate hiyo time, but iliniumiza sana. Nikasema kama nipate hivi ndio marafiki zangu wananifanyia na mtu wangu, alafu wanakuja wanajiita marafiki zangu, I was like, hey, hii ni ngumu, hii ni ngumu. Because even me at that time tulikuwa tumekosana na mtu mwenye alikuwa anajulikana na mdate ni huyo, bado mimi nilikuwa naongea na yeye. Si niliwaambianga mimi nilimchagulianga dress ya kukuja kwa birthday? Si nilisemanga hivyo mkasema oh. Si mimi ndio nilichagua. Mimi sikulipa, but mimi ndio nilichagua.
Nakumbuka.
Yeah, I was there. I was there. I was there. And I came to realize the same thing that was happening to RPO is probably the same thing that was happening to me when I was the face. Unajua, is one thing wewe kujulikana wewe ndio una date mtu fulani, lakini kuna wenye wana kula hiyo mali ama kuna wenye wako chini ya maji, wenye wao hawajulikani kwa sababu they don't need to be known.
Correct, I understand.
So kuna unaona kama wapapas hao watu wakubwa wakubwa hao wenye wako na mabibi zao already, watu wengine wako kwa government, they don't want to be known. Wao wanafanyanga mambo yao chini ya maji. They don't care what you say on social media or who you say you are dating in social media. As long as they get what they want, they are good to go. You know? Si lazima, they don't have to come here and lazima. Yani wewe watu useme una date nani?
Lakini wewe ulikuwa umempenda mpaka ukampeleka kwa wazazi wako, akakupeleka kwa wazazi wake.
Wacha nikwambie mimi my biggest weakness ni kupenda. Mimi napendanga alafu nakuanga mjinga nikiwa nimependa because me I'm quick to trust people. Mimi I trust you until you give me reasons not to trust you. So mimi sasa mari ujinga yangu ya mari sasa nashindwa akili yangu venye ilikuwa inafanya kazi. You know, once bitten twice shy. Mimi all those things that had happened to me prior, tukakosana, nikajianga RPO, si ndivyo? So how I came back kurudiana, that's where I completely don't get it. Kwa sababu it was clear as night. It was clear as night that this was not good for me in any way or shape, because just for the less than 1 year that we had met, I'd become somebody else completely. I'd changed. I'd become somebody who's abusive, somebody who's saying things that you should never say, doing things that... Yani nilikuwa nime... Because mimi hata kama nikupenda mtu, unajua kuna kiwango yenye unafaa kupenda mtu. Huwezi penda mtu hadi eti mkikosana na yeye unakuwa mwenda wazimu, you are all over doing things, hata kama ni kuumwa, kuna kuumwa, kiwango ya kuumwa unafaa kuumwa, ila tu unaumwa na yeah, so it became so unbearable because hata after tumekosana, even my ex can come here and attest. Hata yeye aliniambia this is not you because you are not yourself, because yes, mmeachana na yeye, but you are still not behaving yourself. You are like somebody that I've never known. At that time I could not understand that because probably I was still somebody hata mimi sikuwa najichua, so I couldn't understand. So hey, mimi nilifika mahali hata nikasema nikaanza kuambia wazazi wangu niombeange because whatever is happening here is very serious. And it took time for me to actually, there is a time I regained my conscience in between there, then I lost it very quick. Hata tena nimerudiana tena kuongea na yeye chini ya maji, nyinyi hamjui naongea na yeye chini ya maji. Then I lost it again.
So unajaribu kusema una kitu alikuwa anatumia yenye inakufunga macho huoni yale anafanya.
There must be, hata nimemwambia yeye peke yake akasema ati ah, mimi hapana, mimi sijaifanya hivyo. But there must be something, because there is no way I could have been that stupid. There is no way I could have, with everything that she put me through, there is no way this could have gotten to where it had gotten before. Because for me, the first time tukikosana naye, it was just pure betrayal. Like it was not even nothing. It was just pure betrayal.
Normal thing.
Yeah, let me tell you how it was pure betrayal. Yes, I sensed it, the petrol was coming and then nilikachitoa mapema, but still it was pure betrayal, because the reason why nasema is actually the same thing that was Happened the first time, the first time was the same thing that was going to happen to me the second time, because it was like ilikuwa ni kama copy and paste. And I will tell you exactly. Because the first time I confronted her about au wenye tunasemanga small boys, sitaki nitajeni chini hapa. Alisemanga, "Oh, simjui, hata sina namba yake." Wacha nikwambie how somebody is manipulative, anakudanganyanga. Anakwambia simjui, jina, hata wacha nimtext sasa hivi nimuombe namba yake, ukiona nikimuomba namba yake. Maana nimuombe namba yake. In that process anapata namba hapo, anakwambia let me text her. Yeah, she wants to be in control of the conversation. Alafu akiona umemfikisha mwisho atakutupa chini ya tent aseme, unajua alisema aje? Alisema, oh, eti ananiambia nisifanye game sio eti kwa sababu is jealous, eti we are dating. Sasa nitafanya aje? I'm so stressed, so that au my boys waone mimi I'm jealous and insecure and I'm trying to stop her from, so that they can feel sorry for her and say sorry. Unajua immediately huyo jamaa alisema, oh, I'm so sorry, no man should treat you like that, they found you here on TikTok, you should, then you look like a fool. So mimi I knew that was coming. So mimi nikasema I have no one to be part of this. Nikachitonga mapema, mimi nachitonga mapema. So
Lakini sasa you still went ahead and impregnated her.
Let me tell you how that happened, okay? Let me tell you how that happened. Mimi, the person who was supposed to be pregnant was not even her because she was not on the picture. Hakuwa kwa picture. Mtu mwenye mimi tulikuwa tumeelewana yeye alikuwa kumfaa kunisaria ni Sabrina. Because yeye she was not in the picture. Sasa shida ilikuwa ni hivi. She's very smart. Wakati tulianza kudate na Sabrina, she went and introduced herself to Sabrina, akamwanza kumuongeleshanga, akamuingishanga, so they became kind of friends. Sabrina anakuanga na roho safi, so hakumbroking or anything. So they were kind of talking. Sasa sijui venye aliconvince Sabrina, Sabrina became a little bit obsessed na yeye because alikuwa anaongea, wanaongea, wanaongea. Mimi nasikia tu nasema, ah, mimi sitaki kusikia hiyo mambo ya huyo msichana. Nasema tu hivyo. Siku moja mimi nimekuja vitu zangu, nimeingia kwa bed, nimelala, nimeacha Sabrina na Paris kwa kiti. Kumbe they have been texting back and forth, wakimtext, sijui walikuwa wanaambiana nini. Ni kama walikuwa wanamwambia akuje kuwasalimia or whatever. So mimi nikiwa kwa kitanda wanakuja huku wanasema, oh, sijui ametudanganya anakuja, sijui anatuchezea. Ah, nikamwambia leta simu, nikamwambia wewe mwanamke, unawestia nani time kuja hapa? Ah, akasema, oh, okay, I'm coming. Niko hapa tu chukumba, alikuwa anajua hata mahali tunakaa. Akasema, oh, I'm coming, hata niko hapa natembea. Si akakam hivyo. Venye alikuja hivi, hata alikuja tu hivi and she took over technically. Akakuja tu hivi ndio amenikalia katikati ya miguu evil. The rest is history. Before I know it, tomorrow morning
Ako na mimba.
Hapana, Sabrina tumemwa kwanza tulikosana na Sabrina the following day. Nakumbuka tukienda kwa MC Chris huko Fispot.
Visport.
Tunafaa kwenda mimi na yeye na Sabrina. Paris already tulikuwa tumemtoa. Kidogo kidogo before we go, mimi na Sabrina tumekosana. Sabrina akaachwa nyuma, tukaenda na yeye. Akashine, akaonekana yeye ndiye ako na mimi peke yangu. Before I know it, Sabrina ameachwa Nairobi, tumeenda Kisii. Kama si Sabrina mwenye alikuja akainitiate akasema anataka kukuja, mimi hata angekuja Kisii.
So hapo sasa ndo nataka ueleze. Sasa hapo wewe vitu zilifanyika bila hata wewe kujua.
Sasa hapo ndio najua, hapo ndio kisungumkuti iliingia. Hapo that's where now they because
Because most likely anaweza kuwa hata amekuja kuja na madawa juu umesema wewe alikupea
venye aliingia tu, wacha nikwambie it's not normal. Wacha nikwambie it's not normal. For example, wewe ni tuseme tu for example, wewe ni mwanamke umekuja kwa wanawake wengine wenye wamekuwa na huyu mwanaume, eh? Na wewe umesema ni beshte yako. Kwanza yeye alikuwa anawaambia huyu ni beshte yangu, hatuna shida na yeye, we are not dating. Unakuja unaingia kwa miguu yake, na hao wanawake wenye wako wenye hata hawalalamiki, wanakuangalia tu. Eh?
Oh, kwa hivyo alikuja hakuna mtu alicomplain with her presence.
Because venye tu anaingia, I think she has something that inafanya hao wengine hata they can't even talk. Alikuja tu hivyo akaingia katikati ya miguu. Everybody kept quiet, akalala. Ah, kwanza hata hatukukaa sana, akalala tuko. Sasa mimi nikabaki huko tu nimemshikilia hivi. Kama ulionanga kuna video zile nilikuwa nimeka, akabaki huko nimemshikilia. Sasa the worst thing, in fact, hao Paris na Sabrina wakaenda wakalala kwa main bedroom alikuwa tunalala. Mimi tukalala na yeye kwa guest bedroom.
Lakini ebu ngoja sasa, kuna kitu tena inanikujia kwa akili. Na alikuconvince aje ukampeleka Dubai yeye peke yake?
Hiyo nao siwezi danganya kama ni confuse. I think hiyo nao ilikuwa ni, it was just the document issue. Hiyo ilikuwa documentation issue. But we could have waited, but she didn't want to wait.
So both Sabina na yeye walikuwa sawa tu ukiwa katikati yao, ama wewe ulikuwa unapenda nani? Mapenzi yako ilikuwa inaegemea nani?
Wacha nikwambie, mambo na mapenzi is very complicated. Mimi wacha nikwambie, siwezi danganya. Huyo msichana kuna kitu yenye I think alinifanyanga. Sijuangi by the end time she knows it. She knows it. Kuna kitu yenye end time she's around me, yani she knows exactly what to say, how to say it and how to prepare it. So it's so hard for me kumwepuka. Because actually she came over, like she didn't even take even 2 days already, she was all over my money. Like she took over, even hata sikuwa najuanga natumia pesa wapi. Mimi yeye, and she was the one who was managing all the money. Like me hata sikuwa najuanga, like tu nilikuwa nasikia tu ai, we are spending, but I don't know how even was. Like she technically
Because I even remember mkikuja kununua hoodies, she's the one who paid for everything with your phone.
Yeah, so because she figured a way to control me and how she used to mimi I'm not an easy man to control, by the way. If you I'm not easy, but for her to have figured a way to easily manipulate me and wacha nikwambie sasa, kuna time yenye I was supposed to, wacha nikwambie sasa how I knew that this woman was all about money and the love side was very short and limited.
No.
Wacha nikwambie, kuna time yenye nimekwama, si nimekwama, I was supposed to return to the US and I did not return kwa sababu nilikuwa nimekunya kunya mabebe zangu, alafu kumbe ndege ilikuwa inasema ulikuwa unafaa kutoka nasema midnight, lakini ilikuwa like something, there was a confusion anyway, so sikurudi.
I remember that very day. The misunderstanding.
She actually changed in the house. She changed and she became somebody else. And I could feel her demeanor and everything and anything. Sasa hapo na mimi ndio nikakuwa mjanja, nikasema hapa, oh, I knew there was money coming and I knew I could easily process another money. Ah, nikasema hapa, hata mimi nikasema, oh, you have spent all my money all the way through. Now you feel like I don't have money because of course mimi nilikuwa nimepurchase, najua hapa ndio natoka narudi US nikifanya mambo mengine. So sikuwa
But she said earlier haukuwanga na do in short.
Wacha nikwambie, me I can even show you document. I spent more than 4 million Kenyan shillings when I was in Kenya, in the last time I was in Kenya. And I can show you where the money came from. Si hata yenye nilikuwa nayo. I can show you how the money came and the way it went, transaction by transaction. Wacha nikwambie venye nilimfanya. Wacha nikwambie, wakati niliona hivyo, because mimi nilikuwa nimeplan pesa zangu zilikuwa zinafaa kuishia a certain time nikitoka. Nilikuwa nafaa kuwachia maybe na kila mtu 30K 30K nikiendanga. So penye nilimiss hiyo ndege sikuwa na haraka ya kurudi, nikasema, you know what, I can extend even 2 weeks. Unaona? So because nimeachwa na ndege, what else do I have to lose? Nikafanya nini? I pretended like sina do yenye na come, nika process do ikuje, but sikuwaambia that there is money coming. Nikajifanya pesa imeisha. So then nikamwambia, you know what, you're gonna have to pay for my ticket because sasa hii sina do, sina mbele wala nyuma. That's the only thing I can credit her, kwa sababu wakati nilimwambia sasa I can't stay in a, so akachangamka because alikuwa anasema hiyo time ana do. Of course nilikuwa najua kuna do because she was embezzling money from my accounts to her accounts and everybody's accounts. So I knew she had money, so I wanted to use some of that money. Ndio akakuja sasa, I think akatoanga 120,000, nikalipa ticket ya hiyo nini, nikalipa ticket ya hiyo ndege. That's the only money that I ever got. That's the only money that I ever got from her. So other than that, the whole time I was in Kenya, she managed. There is a time even I got paid, just one transaction evening, I got paid 1.8, nilipwa 1 point, no, actually 2.1 million. And we spent out that money in less than 2 weeks.
But I remember her saying prior that she's the one who paid the flight ticket because you were bankrupt.
One
You had nothing.
Hakuna, see, I can even show you the evidence to that because tulilipa na Remify. We paid with Remify. We paid with Remify. Actually, I can even show you that evidence right now. Hiyo si kitu hata ya kuongea. I can Google.
Ah, you can show us. You can.
Yeah, I paid for everything. Sasa mimi nilipiwa na mwanamke kwenda Dubai surely. Ah, kwanza angetoa wapi hiyo do? Wacha nikwambie do yake mahali alikuwa anachukua. Nikwambie mahali alikuwa anachukua do yake. We will get there. I didn't want to talk about this, but you know how to get information from me and I don't like it.
Okay, uko na hiyo evidence ya ticket that you paid for the ticket.
Yeah, I can show you. Si hata ticket tulilipa kwenda kwa Bonfire Adventures because ndio tulitumia demo anaitwa Chun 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 or Chud or something like that. I can show you that. How do you search on Lemfi? Because yes, scroll your account in zote zenye niko nazo. How do you search transaction on Lemfi? Is a way you should be able to search. Ama kuna penye mtu anaweza search on Lemfi? Because nikianza kuscroll hivi nilikuwa Kenya lini? Kienda Dubai.
So okay. So hapo wakati ulikosa fare ya kurudi
No, tumalize hii kwanza, tumalize hii. Nikienda Dubai ilikuwa lini? Kumbushe.
Siku alipata ball maybe.
Ah, wewe hiyo alipata Paul tukiwa Kisumu. Oh, ndio hii hata nimeanza kuiona Bonfire Adventures because inasema Bonfire Adventures. Acha nikuonyeshe.
Alipata ball Kisumu.
Yeah, on the 26th of acha tusiende huko. Alipata Paul tukiwa Kisumu, tukachulia tukiwa nini, tukachua hizo tukiwa nini, tukiwa Nakuru.
It was March. Ilikuwa March.
Acha nione kama naweza badilisha hii kamera ya mbele, then I will show you some of the transactions. Ndio mtu asikuje kusema eti mimi alinilipia, mimi siwezi lipiwa na kwa mingi, ache kamera rahisi. Come on. Nitafute venye mtu anachangingi kamera kwenda mbele. Unaendanga kwa enhance, ukichange kamera kwenda mbele unaendanga wapi?
Na flip, mtu ana flip aje?
Ndio umeflip hapa ndio hii. Ngoja nikuonyeshe. Siwezi kumbuka mahali tulianzia, but I can show you the biggest amount tulituma. Unaona hapo inasema Bonfire Adventures. Bonfire Adventures.
3000 US dollar.
3000. Na hiyo si peke yake. I'm very sure kuna zingine zenye tulikuwa tumelipa kutoka huko nyuma, but acha turudi kwenda juu because hiyo si pesa peke yake yenye tulilipa more than that. Yeah, ilikuwa almost 600 and something yenye tulilipa. I think that was the initial ile deposit. Wacha nione kama naweza pata zingine kwenda huko juu alafu uone. Hiyo ni Bonfire Adventures huko. Ingine ndio hiyo hapo ya $70. Kuna ya 632. Unaona 632 to Bonfire Adventures na $70. Unaona hapo? Ingine there was like 3 4 transactions. Unaona ingine hapo venye nasema. Tutaona pengine ingine utapata hapo. Kwanza ukiona hapo
Naitwa Hannah Wadhira hapo yenyewe ali adventure kweli kweli.
Yeah, so those are the Acha niende nikochoe bwana. Acha niende nikochoe narudi. Wacha nikochoe narudi.
Huyu yenyewe alikuwa adventure.
Wacha nikochoe narudi. Narudi.
Kochoa, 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 kochoa. So guys, kama hujanifollow ni follow. Leo niko hapa na Baba Abraham, Father Abraham mwenyewe. A man who don't take jokes. This is not a small boy, okay? I'm here with the big boys. Yeah, I'm here with the big boys. Okay, yeah. Evidence kwa karatasi, okay? I'm here with the big boys, big boys. Yeah, men who pay adventures. So kama hujanifollow ni follow. Hapa wewe huwezi pandishwa, hapa labda mimi nipandishwe kwa sababu mambo ni vulai. Okay? Yeah, tunataka kujua mbivu na mbichi. Nani alidinya nani, mimba iko ama iko. Okay? What is the way forward? Mimba ilitolewa ama iko? Okay? Yeah, na ule mwingine ni cloud ama ni ukweli. Na mbona hii mimba haikununuliwa simu? Okay? Na kadhalika. Mambo ni mengi tutajua hapa. Tulieni and you tap tap.
So wacha nikwambie.
Okay, so okay, you paid for the Dubai ticket.
So yeah, so no, like for, we spend what mimi na yeye we spend over a million on Dubai.
Eh?
Yeah.
1 million.
Yeah, ticket. We were staying on a 5-star hotel in Marina, Dubai. You can Google hiyo ni how much. Na kwanza hata ikuwa ni 5-star hotel, it was a penthouse. Tuko uko na bedroom na kitchen, full kitchen na kila kitu iko automated. Like it was a not even a 5-star, it's more like it's a penthouse, man. In Dubai. In Marina Dubai. If you know Marina Dubai, it's the best place to be in. So
Where the VIPs goes.
then we actually tukiwa Dubai hata we were conned almost like 300K tukiwa naye Dubai huko pia. So I spent over probably 1.3 million tukiwa Dubai. Hiyo ni Dubai peke yake. And I can show you where my money was coming from. This is my bank account. I can log in. I can log in nikuonyeshe nikiwa Kenya where the money was coming from, because I had some money in my account, but there was more money which was coming in from what I was doing, what I'd already been doing. If they can allow us to access that balance, I can show you. So mimi hakuna pesa ya mwanamke yenye nilitumia. Ni venye unajua watu wanaongeanga huko TikTok, mtu unanyamaza unasema you don't have to be.
Okay, na nilisikia yeye akisema that categorically yeye alikulipia flight ya kwenda, wifi ya ndege na nini ingine, chakula ya ndege ama ya gari. I don't know. Kuna gari, I don't know, chakula something.
Like I've said before, the only time I tricked her into giving any money, which actually what she gave me was my money, because it's my money, because every time she had access to my money, she was embezzling my money to her accounts as quick as she could.
Yeah, I have seen from the record Hannah Wadhira severally.
I can show you, it's endless. She was, mimi nisikuwa nalalamika because I was thinking like, you know what, she has the best interest of me in heart, so mbona ni like it was nothing for me to be bothered about.
Sure.
Pengine ni request statement because hebu nione, because hii statement yangu inafika huku. Let me see if you can request.
I have just seen hapo Hannah severally.
I can show you it's endless. See, severally, I can show you it's endless. The time I was in Kenya, from the time we met, it's endless. It's endless. Like I will put money here na naweza hata 300K, tukienda kulewa huku nje nikirudi asubuhi 300K is gone. I have to put more money in there. Eh? Tukienda huko peke
Okay, show us maybe you can show us. Okay, on the same note, how comes you spend
unaona huku tukienda Nanyuki peke yake hapa Nanyuki, tulienda Nanyuki. We spend 400K tukienda Nanyuki. 400K. Nanyuki for, yeah.
400,000 in Nanyuki?
Yeah, in Nanyuki.
Kwani mnaenda kukula hizo nyuki?
Ask Paris will tell you. Three people.
Okay, so how comes you spend all this money in Nanyuki until you lacked fare ya kurudi?
Siku wewe ndio hujaelewa. What happened is this. Mimi I had already planned my money. Nilikuwa najua I can spend as much money as I want to spend because nilikuwa nafaa kurudi on a certain time. Then mimi hiyo siku ikafika, tulikuwa tunafikiria ndege inaenda midnight. Kumbe ilikuwa ni midnight Saturday. Nani anasema 1 a.m. Sasa sisi tunafikiria ni Saturday 1 a.m., kumbe ni hiyo imeturn Sunday. Oh, hiyo ni tunafikiria ni Sunday, whatever, it was a confusion. So we missed the flight. In short. So it means I had to process more money. Niuze shares zangu kwa kampuni, then I can have more money. So na kuuza shares, ukiuza hiyo siku sijui ilikuwa Saturday. So lazima ningoje Monday niuze shares, then it will take like 3 days, 4 days depending on the bank.
Yeah.
So process ingie kwa account. But sasa unajua nikakuja nikagundua wakati waligundua sina do, unajua nikaona climate imechange. So na mimi nikasema I'm not going to be honest anymore. Nitasema nitajifanya ai kimeumana hapa sina do. Ndio nione venye kuna
Ukajifanya. Oh, ni kujifanya ulijifanya una do.
nikajifanya hakuna do. Nikasema sasa hapa itabidi umenilipia ticket. Ai, nitoke. But mimi sikuwa nataka hata kutoka because nilikuwa najua do ina come. So I wanted to extend so that when the money comes, because nilikuwa nimeprocess shares almost 800K. So nilikuwa najua do ikikam, nilikuwa nataka tena kufanya dunda sana. Unaona? Lakini yeye alikuwa anaogopa kuwa nimesota, so hakuwa anataka nikae sana. So yeye alikuwa ananipush. Ndio maana akakimbia ticket. Si hata mimi nilimwambia yeye ndiye Barisi alikuwa huko by the way, she can come and say. Yeye ndiye alipush kubook hiyo ticket because alikuwa anaona oh, nimesota naweza kuwa mzigo kwake sasa, akapush.
Hapo kwa Paris, I have a question. If you are spending 400,000 in Nanyuki, how comes you send Paris out of the house because of a mere 15,000?
Wacha nikwambie, si 15,000, hata ikuwa 15,000. Wacha nikwambie penye ilienda. So wakati nime miss tickets, so I started acting like a victim because niliona climate imechange kwa nyumba, so lazima na wewe uangalie ukiona hao watu wako aje. So nikaanza kuwapima. So mimi nikamwambia ai, tumesota. Nikapigianga nikatextingi best yangu Kikisi, nikamwambia we, nataka nikupigie simu nikwambie na kuitisha 15K unitumie, lakini usinitumie kwa account yangu, nataka utumie hiyo dem, then we see how that goes. So nikapigianga jamaa fulani anaitwa Freddy, nikamwambia Freddy nitumie 15K. Lakini usituma hapa, tuma hiyo. Nikamwambia account yangu hata mimi sina whatever. So akatuma kwa Paris. So I wanted to see how that money will be used. So what the mistake that the Paris did, Paris did not steal from me or anything. What Paris did, Paris alituma do kwa, sitaki nimharibie, alituma do kwa, technically alituma do kwa mwanaume. Alafu akafanya nini? Alafu akafuta message. Unaona? Na mimi hakuwa anajua nilikuwa namtegea. So nilikuwa naangalia simu, naona bado pesa iko, bado pesa iko. So nikashika simu, ilikuwa around 1 a.m. Nikapata pesa ienda na message zimedeletiwa. So I confronted her. Na already nilikuwa nimeambia Mrikimo that that's what I was waiting for. So wakati nilimconfront, Mrikimo akamwambia kama ni ukweli hukutumia mwanaume, fanya nini? Tuma request statement tuone. Ange request statement because tungejua nani ametumia. So kazi yake lazima angepanda roho juu. Na penye alipanda roho juu, na mimi nikamwambia, you know what? Get out. I cannot trust you anymore. Get out.
So technically huyu sasa dada yetu kuna vitu ulikuwa unamfanyia because umesema ni kama alikuwa amekuroga in quote. Ni nini hasa yenye ulifanya ukaona yenyewe hapo naye nimerogwa? Maybe pesa alitumia pesa mingi ama hela.
Wachana na hiyo hata msingi. The fact that she came over, wacha nikwambie hapo, the fact that she came, mimi cause hiyo time tulikuwa tumeanza kurudiana rudiana na yeye cause alikuwa ameniweka karibu kwa sababu alikuwa ameniambia alipia alikuwa anamtesa, hakuwa analipa rent nini mara akasikia. So nilikuwa nimeanza kurudi rudi but I was not there. So hiyo time ya msee tupa tupa I made a joke. So nikamchekelea sana. Nikasema we hii ndio mambo nakuja kutuonyesha. Nikasema I feel sorry for my brother RPO. Nikasema hivi ndio unafanya mambo. Nikasema this is so shameful. So akakasirika, akaanza kusema oh, unakasirika kama nani, hata hukutuma anything kwa hii nini. Nikamwambia you know, go fuck yourself. You ende ufanye je unafanya, you know, I don't want to deal with this. So tukakosananga tena. So then tukaenda progress kila mtu.
Yeah, because nakumbuka rent yake ilipo na RBO.
Where hiyo story tukianza kuingilia hapo tunaweza haribiana majina, wachana nayo. So tukafanya nini?
Haya, okay.
Mimi sasa tukakosana na yeye. So nikikuja Kenya tuongee na yeye kabisa. Kabisa ile kabisa. Ile mimi siongee na yeye because we were talking until birthday yake. So after birthday hatuongei kabisa sasa. Ile imeifika mwisho. Unaona? So ndio nini ikafanyika? So nikafanya nini? I did what? So then all of a sudden the way she came to get into Sabrina to an extent where mi niko kwa bedi naletewa simu naambiwa ongea na yeye, amwambia akuje, then she comes over and she takes over and then all of a sudden the person mwenye amenichukua kwa airport, somebody I've stayed with almost a whole week, nimemgeuka amekuwa adui yangu. It could not make sense because Sabrina, all she ever did was be good to me. Like hakuniwahi nifanyia makosa.
Yeah. I remember even she was not violent with her and she was just welcoming.
She was so good, but yani kuna she has a way to make me hate the people that are around me. So hivyo tu ametukosanisha and it was purposely made to, I think she has a way. I think ni kama alikuwa ananigusanga kisogo ama somewhere. Yani akinifanya hivyo tu it's yeah.
Kuna pahali akikuguza akili inayeyuka.
Yani it was tulikosana, kila mtu amevaa nguo, kila mtu amevaa nguo, tunaenda tunafaa kuenda Fisport. Hadi Chris kwa billboard ya Fisport ameweka Captain Samuel, Hannah and Sabrina. Few minutes to that, ndio tumeacha Sabrina chini, tumeenda mimi na driver na tumeacha. And I felt bad for Sabrina because
Lakini okay, let me ask you. At that time bado alikuwa na control pesa zako?
Hapo ndiyo alitake over sasa because she had to get out Sabrina so as she can take over control.
Oh.
Sasa angeweza kucontrol kama kulikuwa na mtu mwingine, she had to get you out before we can do our thing. So that's how it happened. So
Okay, sasa labda kabla tuendelee sana. Akasema ako na mimba. Sasa swali yengine yenye labda wewe nikuulize, wakati sasa umeamua mambo yaende sege mnege na hii mimba unaamua aje, iko haiko, utakuwa responsible au ama?
wacha nikwambie, I can show you even proof that, wacha nikwambie, I can show you a picture the first time tukichua kuna mimba, we took a picture with the pregnancy test, mimi na yeye. We took pictures between me, Sabrina, me and Paris, tumemshika tumbo. We celebrated in Nakuru. Tukapiga mapicha mingi, siko evidence to show that that's the day we knew ako pregnant. We even went the following day to the hospital to confirm the pregnancy. Tukapewa hata due date, tukajua alipata mjamzito lini, but we calculated tukasema oh, because we didn't, we had issues here and here, we didn't have this. So tukajuanga sisi alishika mimba lini na nini. Unaona? So we knew all those things.
Then of course everything was so good. Tukarudi, we are all good. Mimi because I was like, you know what, I would never, siwezi achilia mtu wangu. Kama mtoto ni wangu, I have to be a responsible dad and I have to be there, I will provide for her. Mimi nikamwambia tu nikitoka Kenya, kitu nilimwambia usinikosee heshima tena because I won't have the same patience yenye nimekuwa nayo. Unaona? Regardless kama tuko na mtoto, I won't, niko na hizo messages, ni penye unacho kuanza kutafuta hizo messages. Nikamwambia it won't be okay. So tukaelewana. Mimi nikarudi US, I took off everything. Nilikuwa na I was
Okay, let me just give you a brief information. The day I met you, you were very cool.
evidence ya nini? Wanataka evidence ya nini? Wanauliza evidence ya nini? Niambie niwaonyeshe.
Ya mimba eti mimba ilikuwa.
Like, tukipata picha. Sasa hiyo niko na haya,
Okay. Haya, let me ask you three questions.
nikionyeshana kitu hapa tena msiseme eti okay.
Hold on. Hold on, hold on, Samir. Nataka utuonyeshe evidence tukisonga. Number one, how sure are you? That is the first question. Hiyo mimba ni yako.
Because she was with me for a whole month. When she came, alikuwa ananyesha. Unaona? Akikuja the first time tumekulana na yeye, tumekulana akiwa ananyesha. Hata Sabrina alikuja akasema huku. Alikuja akiwa ananyesha, na na yeye akinyesha. Okay? Since that time tulionana na yeye, she never left my side. Hakuwahi toka kando yangu. Unaona? For the 2 months tulikaa na yeye, we were me and her, hakuwahi enda pali popote mahali sikuwa na yeye. So that's why I'm sure that ni yangu kwa sababu she got pregnant within the 2 months that we were together na hakuwahi enda pali popote, alikuwa na mi na mimi. That's why I'm very sure. Because
Okay. Umejua surprising enough, hapo awali ulisema alikuanga na wanaume wengi. So could it be that yeye peke yake ndiye anajua baba ya mtoto ni nani?
Mwanaume wengi alikuwa nao wakati the first, that was the first relationship wakati tukianzanga hiyo wakati ya Chila. Unaona? Hii time nyingine pia alikuwa na watu, ya, alikuwa na watu but nakwambia mimi tukikutana na yeye alikuwa ananyesha. Huwezi nyesha ukiwa na mimba. Tukikutana na yeye alikuja akiwa ananyesha kwangu. Since Sabrina told you here that tulikutana na yeye akiwa ananyesha. Hadi mimi ndio nilimnunulia nini za
Ya, nakumbuka hiyo siku.
So that's why I'm very sure that ni wangu kwa sababu mimi ng'ombe hizi Chira, nimesema Chira. Nyinyi sasa andika chenye mnataka kuandika. Anyway,
Haya, sasa hawachana hawa. Sasa nikuulize, are you sure hiyo mimba iko mpaka sasa hivi?
Yes, I'm sure iko kwa sababu unless she's the most evil person I've ever seen on earth, there's no way unaweza oa mtoto mwenye umeona scan, umeona ako na miguu na mikono, ako na heartbeat, ako na macho, hadi karibu tujue chenda ni kwa sababu tu alikuwa amejikunja.
Lakini kama baba ya mtoto anaanika mama ya mtoto TikTok hii design, kuna haja ya huyo mtoto?
Unless you are the most. Wacha nikwambie, nimemwanika aje? Kusema ukweli ni kumwanika.
As in sasa mnavurugana muelewani, mtarudiana
Hatuvurugani mimi. She came to kwa live ya nini ya Auka akasema I'm toxic. Okay? That I'm very toxic. That watu walikuwa wanamlipa do atoke kwangu kwa sababu I was toxic. Nikakuja hapa nikauliza how was I toxic? All this time round tukiwa na wewe tukipata mtoto was I toxic or nimegeuka kuwa toxic after tumeachana ama wakati watu wamekuja wakikuwa overdo tuachana na wewe ndio nimegeuka nimekuwa toxic. Eh? And if I became toxic, ukinipata I was not toxic. You must have turned me toxic. Why are you running me away from somebody that you made toxic? Deal with your toxic person. So, mimi nimekuja hapa tu kusema if I'm toxic, wacha nikwambie, I have text hapa yenye naweza kuonyesha akisema, akiniulizia kama because kuna time nimemuulizia why do you do things like this, like why do you do things that I feel like you hate me so much or you don't?
Correct.
Anaambia ati, oh, if I did not trust you singeshika mimba yako, I could have not chose you to be the father of my kid if I knew you were this bad, if you were this bad. Okay, namuulizia tena what is the problem? Is it money? Ni pesa? If it's money, I was giving enough money to move by. Yeah, it was not like money to change the whole world, but it was enough money for
Okay, so okay, let us continue. I'm sorry for such a misunderstanding. Now, maybe if by any chance akuambie sahi hiyo mimba iko, how can you react as a man? If by any chance, because
Najua iko mimi I believe that iko bado na there is no way I'm going to react kwa sababu sasa mahali imefikia, I just have to give her space, okay?
I need to focus because she has a lot of people influencing her. Kuna kina Esha wamerudi wanamwambia sijui what, kuna kina Phoenix, kuna One Man Army, kuna watu wengi. There is a lot of people, my enemies, they are in there.
So can I call at Waska?
Wacha nikujibu swali yako nimalize.
Can I call at Waska if
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize kwanza. There is a lot of people wenye wanamuadvise. The only thing I can do is just stay out of it. Wacha amalize safari yake ya 9 months, apate mtoto, then we will go through the due process. Najua kwa sababu sasa nikianza kupigana na yeye, tunapigana kwa vitu yenye haina mbele wala nyuma. So mimi all I will wait is I will just wait mtoto akipata. If we have to go to court to find everybody's rights, because every parent has the rights to their kids. So mimi tuambiane ni hivi, we just how we will co-parent and then we move on from there.
So as we continue, I agree with you. So maybe can I call her to confirm whether she's pregnant?
Kora.
Okay. No, say no more.
Mpigie. Drop Koro. Mbona wanasema ni kudrop Koro, mwafanya nini swali?
Wachana na hawa. Conversation tulieni. Tulieni, okay? Tulieni kabisa, kabisa, kabisa. You guys calm down. This seat is very hot. Where I'm seated is very hot. You can't be sitting here. Okay? Just hold on. Mkipandishwa hapa mwezi kaa. Okay, hold on guys. Hold on. Hello.
Mm?
Mambo Hannah?
Poa sana.
Unaongea na Kolo.
Niko na namba yako, niambie.
Pole, labda nimekuamsha kwa usingizi. So niko live na a friend of mine.
A friend of mine, mwanamke mwanamume unafaa kupea dera. Usiseme tu kweli. Si nilikuwa kwa hiyo live.
Na mbona tumpe?
Nilimwambia move on. Mbona anataja taja watu wenye wanani gift? Yeah, gift mwanamke wake. Ai, watu wa move on. Mtu akiacha una move on.
Lakini si yeye ni baba mtoto, naambia baba mtoto wa move on.
Oh, Aisha. Mwambie move on. Oh, Aisha Phoenix, kumbe anakuja kutoka nikigiftiwa. Nini anataka? Mbona anakuja kutoka watu wenye wanani gift? Sasa hizo maneno zote ameongea, sikuje kwa live yangu nikupe evidence. Anangoja amalize, mkuje kwangu niwape evidence. Kamwambia mimba nilitoa, azalishe huyu mwanamke ako na yeye. Sikia ako na kuma anaweza zaa. Aache kutufuata.
Nimemwambia ulitoa mimba akasema
Mwambie aache kutufuatafuata. We need nothing to do with him. Siwezi kaa na mtu mwenye
Wewe na nani? Namfuata yeye na nani basi kama alitoa mimba? Namfuatia nini?
move on. Mbona anifungulia chai? Collins, mbona anifungulia chai na ame move on? Mimi umoja nimemfungulia chai.
Hapana.
Sasa calling someone toxic and he's toxic. Na inafanya afungue chai. Move on. Move on. Si watu wa move on. Kwani ni ngumu aje ku move on?
Lakini hawezi move on, wewe ni mama mtoto.
Ah, we Koro, I think imetosha.
Mama mtoto wa nani?
Ulikuwa unamuulizia swali. Imetosha, utaenda kwa live yake then mtaongea wengine. Imetosha. Unaona? She is very unaona venye anaongea?
Tell him to move on.
Unaona venye anaongea? Rudi huku. Utaenda kwa live yake.
Sawa Hannah. Okay, Hannah. Okay, hold on, hold on, hold on, Hannah. I'm sorry, I'm sorry.
Muulize kama alipata nguo.
Let me end the call.
Nilitumana nguo Kisii. Muulize kama nguo zilifika.
Ati?
Niliziweka kwa parcel manguo.
Achana, achana. I will tell you how it got there.
Okay, Hannah, I'm sorry. Let me end the call. I'm sorry. Let me end this call.
Wacha tuendelee Koro. Mtaenda kwa live yake atawaambia. Okay, so you see that how that woman is. Wacha nikuambie, when we ended this, she wanted to use me to invoke sympathy na akuwe yeye ni victim. Hiyo ndio ilikuwa plan yake because she knows how to get me to talk ama to react. But it has never worked kwa sababu this time around I've been very cool. By the way, mimi utaniona hapa tukipishana na yeye, tukipigana na yeye left, right and center, because mimi ni mtu ukiniongelea once even niko kwa kesi yako. That's how she wanted to use me again to look like she's the victim, nionekane tena mimi ndio mbaya, ndio watu waende wamgift. But I learned it quickly because niliona hii venye watu wananiingilia it's not normal. She's trying to seek sympathy. Amejaribu kila kitu because kulikuwa na some of my stuff yenye nilikuwa nimeacha nayo kwa nyumba yake. Nikamkoringi nikamwambia, "Baby girl, we are done now, like can we unaweza nitumia hizo vitu mahali nataka?" Akakataa, akainsist. Eti, oh, lazima sijui nitasituma Kisii. Nikamwambia, "You know what? I'm not here to fight with you. Do whatever you have to do as long as sifike mahali sinafika, nitawaambia wanirudishie mahali nataka sikae." There was some documents na vitu vingine hivyo. So akatuma. Alafu akaingia live akanimekia song, sijui oh, sijui na nguo zako nitasituma sijui wapi, wakicheka na au mchinga mwenye ako naye kwa nyumba. So mimi nikasema, you know what, by the way wanarambana na huyo dem Kuma huyo Amol.
Wanalambana.
Kabisa. Hata walikuwa wanataka tufanye threesome, ni venye tu nilikataa kwa sababu hiyo demu ni mnona, ako ni wa ajabu. Nikasema mimi I cannot fuck somebody mwenye ako ni mnona hivi. Wanarambana naye kuma kwa. Ndio maana huyo ni moderator wake mkubwa, ndio wanarambana naye. Wanarambana naye kuma huko. So mimi huyu mwanamke mimi sijakuja kumuongelea huko. Si ati nimekuja kumfungulia chai. I just came to state facts kwa sababu ameniita toxic. It's not okay for me for somebody to come. Mimi I had avoided to talk about her. I had avoided to talk about her completely because I knew this is what she wanted. Nimuongelee, then she will flip this thing out to look like a victim and for people, because venye tulifanya hapo kwa RPO, akaseek sympathy, akaonekana yeye ndiye anadhulumiwa, apate gifts, then we go on, then of course she will come around later and say, oh, I'm sorry, baby, I love you, you are the best and whatever, and then we move on. Mimi, I said this time around, I'm not going to be used for anybody's benefit. I said, you know what? You say what you gonna say, nitengenezee ma songs, nifanye nini? If I have to do something, sometimes even nilikuwa na react, nafanya kitu. Kama ulionanga kuna time nime react, nikapost sijui nini, akili ikarudi nikasema no, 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 I don't want to do this. This is not the right thing to do. Nikasema wachana na hiyo story. Unaona? Umesema nionyeshe evidence hapa. No, in fact nisiseme the evidence gani nataka kuonyesha. You ask me what kind of evidence do you need from me about anything, then I will show you.
Okay. Okay. First of all, we want the evidence concerning.
Kama ni kuachana, unataka kujua nani aliacha mwingine, ulizia. Kama ni pesa, kama ni mimba, kama ni kujua nini, ask everything.
Kwanza umesema
I will show you about evidence.
We want to know kwanza hii mambo ya mimba. Ulisema kuna evidence nyinyi mkisema mimba imefanya nini na kadhalika na kadhalika. Number one. Alafu uende kwa ulitupelekee kwa evidence ya ulisema hapo awali that umekuwa ukimtumia pesa ati yeye alikuroga, umekuwa ukisend money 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 money.
I will show you. I will show you it will be endless type of, hata wewe utashangaa kuna mwanaume anatumanga do hivi.
Sure.
Si hapa alichuzi amekuja amesema sikuwa natuma do. Hata utaona zenye nimetuma recently, I have been paying everything. Si watu wanasemanga hapa situmangi.
Da, nilisikia yeye ndio alikuwa anakulisha, yeye ndio alikuwa anakulisha.
So tunaanza wapi? Tuanze na mimba ama tuanzie wapi?
Kwanza na mimba.
Okay, tuanze na mimba. Sasa hiyo mtanipia time because I have to go through my photos and
Haya. Time ni yako, time ni yako. Sisi kazi yetu ni kutap tap.
sasa wewe endelea kuongelesha watu, mimi wacha niingie photos, then I will show you where the mimba stuff all started.
Karibuni sana.
Nitahang kidogo kwa nione hii.
Nikumbuke.
Nione hii.
Sawa, sawa. Tupe evidence. Gather all evidences. Hata ukipenda unaweza hang na mkono moja. Evidence ndio tunataka. Tunashukuru. Karibuni sana.
Evidence, that's all we want. Because lazima tudili na evidence.
Karibuni sana ladies and gentlemen. Hii kiti ni moto.
Deal with evidence. Because hakuna haja tukuja hapa turopoke ropoke, kila mtu akiropoka huyu akisema.
Hatuna usingizi, take your time. Kesho ni Sunday, hatuna usingizi.
Hata mimi sina usingizi, sina time yoyote. Let me get you guys the evidence you need. Let me get you guys the evidence you need.
Hapo hapo kidogo tumesikia nguo zako ziliwekwa kwa aina coach zikaenda Kisii, utatupea information about it.
Hadi akatengeneza video akisema kunichokoza ndio nimuongerelee ama nikuje kumchipisha. Mimi nikasema, you know what, this is, I've been here, I know how you are trying to use me. Nikasema do whatever you gotta do. Nikaambia brother yangu umesipata, nitumie mahali nilikuwa nimemwambia asitume. She's just trying to get me out of character, but I'm not going to get out of character because of her. Okay? Because that's what she wanted. She wanted me to come out crazy, looking crazy and doing all crazy stuff. Ndio sasa akikuja hapa akikualilia akisema I'm toxic and whatever, then you guys will agree like, oh yeah, yeah, he's very toxic, whatever. I will show you, I will show you. Hii chai ikiisha ni 6 a.m. I think, because now we will go even deeper and pack and show the evil side of it, because I think there is more to show. Wacha niwatafutie sasa picha za mimba uonyeshe. Mahali tulichulia mimba iko. Because these things we have to put them into perspective. Mimi hakuna kitu hakuna,
Comment section, let us stop, let us stop, let us stop, let us stop.
there is no reason. Yeah, let's up to get to 1 million. There's no reason for me to come here and lie for anybody. And I didn't even want to talk about these guys. It's just that some of these things, if you don't talk about them, people will believe whatever they have to believe. I came here to apologize to my wife, my ex-wife, and then it got out of hand, and then I had to answer some questions. But let me, wacha sasa niwarudishe. Pingi ndio hii sasa nimefika huko. Wacha tuanze tu, rudi nyuma kidogo. Pate mahali. Let me go here. Tulipata tukiwa Nakuru. Hiyo ya nini ndio sijaona huku, but naona hizo.
For your information, amesema mimba alipata mimba Kisumu. Okay.
Amesema alimdinya Kisumu. Yeah.
Mimba alipata akiwa Kisumu. That's very noted. Aha, acha nione hiyo picha ingine kama nitaipata, kama sitaipata we will go with what I have. Lakini nisionyeshane picha hapa tena mkuje kunilaumu mwanze kusema hakuna picha yenye iko nude or anything, but unajua watu huku siku hizi wananigeukanga wanasema, "Oh, sijui I did what without their consent." But I will just show you for the sake of the evidence, but I'm not showing these. Nilitumiwa hizi picha, so they are not like ni picha zenye nilichukua mimi peke yangu, but I will just show them because of the allegations. I'm just trying to prove myself that whatever is being said is not true, and then I will show you text to prove that yeah, kulikuwa na mimba. Wacha nikuonyeshe sasa. Hii ni mkono. Tunaanza, mlinionyesha venye nabadilisha video kwa ndogo mbele, mlisema nafinya huku alafu na switch. What you are seeing here, oh, sija switch bado. Switch, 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 switch. Okay. Ni switch kweli? Unaona what you are seeing here, hiyo ni mkono yangu na ya Paris tukiwa tumemwekelea kwa tumbo. Unaona? Tumemwekelea kwa tumbo because that's the time we knew that she was pregnant. Na hiyo ilikuwa Thursday 24th of April. Ako pregnant. Sasa tumemwekelea mikono hapo kwa tumbo we were just taking like for the memory, yani ile unasema, "Ah, we are so happy." Hata I think ni video hii like, oh yeah, Paris ndiye alikuwa anachukua hiyo simu tukiwa tumemshika kwa tumbo. Okay, that's one for pregnancy. Na mnataka niwaonyeshe pia text tukiongea juu ya pregnancy.
Yeah, tunataka hiyo conversation leading or after pregnancy, whether or not you welcomed it, and now that mumeachana, whether kuna any conversation ya kutoa ama kutotoa mimba.
I welcomed the pregnancy more than anybody else. Because alikuwa amesema kwa hiyo live ingine yenye tulikuwa, alikuwa amesema eti yeye ndiye alifanya nini, yeye ndiye aliniacha. Unaona hapa, hii ilikuwa ni June. Hapo ndio amenitext akisema, "Are you serious? You're breaking up with me because of what people said about me. Tell me it's a joke. Samir, it's okay, well and good." Unaona hapo? Kanitumia voice note hapo. Huyo ni yeye akiniambia. The reason why
Huyo ni yeye anasema.
Si unaona chini yako kuchu unaweza ona mara ilikuwa imeanza hapo left and we had a fight. Niko na simu mingi, so the conversation might not be all there together, but I will show you. But turudi kwa mimba, kwa sababu tunaongea mambo na mimba. Let me see if this phone iko na conversations yoyote ya mimba ama hii ingine inaweza kuwa nayo iPhone, ni kuonyesha juu ya mimba, because I really want to be as honest as I can be to these things, because sitaki hii mambo tena turudie huko tena next. Acha nimsearch Hannah Penta.
And by the way, as ukitafuta mimba, who blocked another? Nani aliblock mwingine?
Mimi wacha nikwambie. The first time, wacha nikwambie venye ilienda, wacha nikurudishe kamera ndio nione. Nataka niongee hizi vitu mkiniona. So this is how it happened. The first time tukikosana na yeye, wakati I found out that she was going to do those shady stuff, I was the first person. Nikamblock, nikasema, "You know, we are done. I don't want to deal with you." Sitaki nikasirika kama nione ukifanya ujinga na hao wanaume wenye umeanza kuongea na wao. Nikasirika alafu nikuje kutusiana na wewe hapa. I will just block you, ni move on na maisha yangu. Ah, akakuja akaniguilt trip, akaniambia, cause alikuwa na access na simu yangu ya kazi, akaniguilt trip, akaniambia, "Unaniblock alafu niko na mtoto wako, sijui what what what." Nikafeel vibaya, nikamunblock. So wakati nilimunblock, nikasema yenyewe, thinking about it, unblocking her is not the solution. Nikamwambia, nikamwandikia message, nikamwambia, "We can make this work. We just focus on the baby. You can do whatever you have to do, but we have boundaries. There's things that you cannot do and there's things I cannot do and say." Tukasemana ni sawa, tukakubaliana, kila mtu akaingia live akaanza kufanya mambo yake. Sasa kumbe shida, kuna vitu zenye nilikuwa nafanya zenye zilikuwa zinamuuma. Yeye hakuwa anasema. Na nilikuwa nimemwambia, ukisikia nimekuumiza ama nimekuongea kitu mbaya, unakuja unaniambia, "Hapo bro, umenigusa pabaya, rudisha kidogo." Yeye hakuwa anaongea. Na mimi sikuwa najua kama nimegusa pabaya. Sometimes nikiwa nimelewa nagusa pabaya. Sasa yeye akaanza kunikasirikia, akaanza kukua na enmity na mimi. Nikashindwa, si tulielewana hii mambo, tukasema mtu ukisikia umeumizwa pabaya unasema. This was supposed to work. You do your thing, I do my thing. And everybody is happy. And then at the end of the day, me, I will do this and I will do that. We had an agreement. Hata ingine imepostiwa hapo kwa TikTok Trends.
So hapo ndio shida iliingianga. Sasa yeye akaanza, kwa sababu unfortunately watu wenye yeye walikuwa wanamsupport walikuwa wanamwambia she has to show them proof that completely that we are not together. So she has to come and insult me publicly, anikatae, aseme huyo hayuko, she is toxic, is not a good person. Ndio waamini kabisa tuko pamoja, ndio wamsupport. Because before she does that, hawezi msupport. So lazima angeni cut off completely, waonyeshe kabisa that not there, ndio wafanye nini? Ndio waonyeshane. Watu wanasema ni waonyeshe kit. Hiyo kit sasa lazima
Okay, so ndio ujue ako na mimba, kuna kit, ile test kit alipima, alikutumia picha?
hiyo ndio watu wanasema. Sasa hiyo lazima mnipe time guys, nitafute. Kwa niko nayo, nimeiona hapa tu juzi.
Time ni yako mdosi. Mdosi, time ni yako.
Nimeiona tu hapa juzi, hata si kitambo. So I will find it. You just have to give me a little bit time. Hiyo ilikuwa tukiwa tumetoka I think Nanyuki, because tulikuwa tumetoka Nanyuki tukaenda Nakuru, tukaenda Kisii. So it must have been after sisi picha, it's supposed to be in between here. Wa Nakuru ilikuwa wapi? Where is it? Where is it? Let me find it. Ama unless hizi picha zimechanganyikiwa. Acha nione. Haikuwa kwa hii simu pengine. Naona huku. Okay, let me look on this other phone. But I have nimeiona tu si kitambo, nimeiona tu hivi karibuni.
Take your time, take your time.
Hivi sasa niko na picha mingi. We will find it. Hii tulikuwa tumetoka Nanyuki bana. Picha inafaa kukaa hapa katikati. Oh, ndio hii. Thank God. By the way, mungekataa kabisa, mungesema nadanganya. Mungesema nadanganya, si nisingeipata. Unajua ukiwa umekasirika sometimes there's things that you cannot see. There's things that you cannot see guys. Ukiwa umekasirika. Unaona, wacha niwaonyeshe hii picha ya kwanza ni ya kuonyesha tulikuwa tumepima. Inaonyesha iko positive hapo, unaona? Unaona? Unaona Koro?
Nimeona kweli kabisa.
Sasa wacha uone yenye tumepiga na yeye. Ndio hiyo mimi na yeye tumepiga tukiwa tumeishika. Unaona? Huyo mimi na yeye tumeshika, ameishika tumepiga. Tukiwa Nakuru. Hapa tuko Nakuru, huyo ni mimi na yeye. Huyo ni mimi na yeye tumepiga hiyo. Unaweza angalia zingine, sitaki nionyeshe kwa ndio. This is the same kit yenye ameshika na yeye tumepata hapa. Unaona? The same kit hii. Na before that tulikuja tena tukaenda hadi OC. I have even papers from hospitals zenye hata kuna scan yenye inaonyeshana mtoto venye anakaa kwa tumbo. So akisema alitoa mtoto, aliua mtoto mwenye already was a baby who was mwenye alikuwa na miguu na kichwa na kila kitu. Yaani alikuwa aliua mtoto mwenye was already. So hiyo haiwezi kuwa eti ni kitu kingine. So that's I think story ya mimba nimeonyesha evidence. Tumemalizana na story ya mimba ama bado?
Haya, hapo kwa mimba tumeridhika kabisa. Kwa hivyo sasa yeye kwa simu nimempigia hapa, unasikia anasema mimba haiko.
Sasa yeye kama mimi najua hivi, yeye aliapa, wacha nikuonyeshe messages to prove that hiyo mimba inaweza kuwa iko, ni venye tu ameapa, hataki kufanya nini? Hataki watu wajue. I think shida yake kubwa anajua magifters wake wakijua kuna mimba watabeperuka. Sasa hiyo she wants to do that for kufurahisha magifters wake ndio wasikuche. Mimi wacha nikuonyeshe the reason why I believe hiyo mimba iko bado, kwa sababu I don't believe hata kama yeye ni mbaya aje, kama anaweza ua mtoto, because hiyo ndio mtoto peke yake pengine I think anaweza kaa naye. So sidhani kama angejifanyia hivyo, because I don't believe it. I need to believe that because hata kama ukwe ni mbaya lakini si mbaya hivyo. Sidhani unaweza ua mtoto wako peke yako kwa sababu eti mmekosana na mtu, because kuna ile hata unajua mtoto mwenye hujaona venye anakaa kwa tumbo unaweza sema huyu sijamuona, is few months, let me get rid of them. But mtu mwenye umeona kabisa hivi na macho yako, umeona, umesikiza heartbeat, the way she was excited, the way we were excited, together, we will talk about it, we will Google about it, I will share, you will see how much I used to share with her. All the best. Wacha nikuonyeshe, wacha nitafute hii simu nione kama hii.
Tuone nikuonyeshe.
Okay.
Nikuonyeshe.
Tuonyeshe.
Niwatafutie hizi messages, unajua hizi ni mingi sana.
Watu wote wa Chucha na timu Koro, watu wote wa Chucha, karibuni sana na naomba sana mtaptap.
Hiyo simu, tafuta hii simu ingine. Si zenye ziko direct. Nataka niwatafutie vitu zenye hamwezi kusoma paragraph mingi, vitu zenye ziko direct. Unajua hizo vitu zenye ni rahisi kuelewa. Unajua vitu zingine nikianza kuonyesha matext ndefu ndefu mtashangaa hizi. What am I talking about? Just want easy things zinaonyeshana that we
So one, we have confirmed mimba iko, tumeconfirm through evidence kwa karatasi.
Hapa tatu, wacha nikuonyeshe hii uone this conversation.
Mimba
Nitaonyesha more deeper conversations but nataka nikuonyeshe hii. Hii tumeongea na yeye hapo, akanitumia, alikuwa ameenda scan, akanitumia scan. Unaona? Amenitumia scan kwenye mtoto amefika na kila kitu, heartbeat, Kila mtu, mtoto hata size ya mtoto 1.5 1.5, inasema hapo sijui nini hiyo normal width 1.55 na millimeter, kila kitu hapo iko, kila kitu imeonyeshwa.
Radiology. 13 weeks. Naona is at 13 weeks and 0 days.
Nimepoteza, acha nitafute hiyo nini kwanza tena nirudi huko. Sijui nimegusa wapi imeenda.
13 weeks ni mwezi ngapi?
So hiyo ilikuwa ni kitambo hapa tukianza sasa kukosana. Wacha nikuonyeshe, I will show you because mimi sasa nitakuwa mwenda wazimu nikuja hapa haki kuwa waste time kuwadanganya kuambia mambo yenye sielewi. Ama kupishana na mtu mwenye najua sina anything kumuhusu. So wacha niwarudishe huko. Hiyo namba nilikuwa nimeisave, acha hii. Ndio hii ama nyingine. Ya ndio hii 0722. Acha niwarudishe huko, nilikuwa nimefinya kwingine ikaenda, sitaki muone mambo zingine zenye hazifai kuonekana. Alafu mimi I will show you how I was providing for her when she was pregnant for me. Ndio msikuje kusema, unaona? Hadi akanitumia madawa yenye amepewa kutoka hosi. Hiyo imekataa kufungua. Akanitumia madawa yenye amepewa kutoka hosi Google to make sure that is safe. Unaona? Hizo yenye unapewa nutrition hizo. Hizo yenye unapewa. Hii ni namba yake ya 0722, si uko nayo?
Ya, niko nayo.
Ndio hiyo. Akanitumia hizi ni pregnancy kunionyesha yani you know hivyo. Alafu hapa alikuwa ananiambia amenipost hii hapa, hii ni Father's Day. Akaniposting hii video kama unakumbuka, akanipost nikikula mtura huko tukienda Nanyuki. Akanipost hii video ya Father's Day. Akaniambia nimepost stories na nimepost ni sawa. Nikamwambia ni sawa, post tu. Nikamwambia si poa, sijapenda hiyo picha lakini nikamwambia post tu ni sawa. So kaenda huko. So acha let me show you more to this so that you can see that mimi I was there for her like 100%. Ile yenye niite mbaya kwa vitu zingine, lakini when it comes to a baby mimi niko huko like I'm so invested. I was the one who was doing the research. Nikamwambia akaenda hospitali poa Aga Khan. I was paying out of pocket, ana insurance, so I was paying everything out of pocket. So yes, but something sasa hapa acha nilikuwa nimemtumia. Soma hapo.
Wacha nisome. You know, sometimes I think about a house built on a shaky foundation. On the outside, it might look strong, but ebu kamera move nini imulike yote. But one day a storm comes and it all crumbles. Not because of the storm, but because it was never solid underneath. That's how trust works too. If something's not right underneath, no matter how we try to cover it, it will eventually fall apart. I just hope we are building something that can't survive the truth. Aya, akakwambia tap on the screen, tap on the screen.
Nilikuwa ni hapo, Wacha nirudie hapo nikwambia sasa hapo I had sensed that there was some things that was because nilikuwa nimeona hey, mambo yenye nani sasa. I wanted that to see that I can see it without telling her.
Yeah,
But hakuona. Angalia venye alirudisha.
uliona mambo imeenda haraka haraka.
Angalia venye alirudisha.
Akasema, "Babe, you are right. True, strength is not about appearances, it's about what holds everything together when life gets rough. Trust Trust, like foundation, has to be real, steady, and built with care, not patched up or decorated to look right. If we are serious about building something that lasts, babe, we can't be afraid of the truth. We have to face it. Daddy, Zazi, okay. Respect it and use it to strengthen what we are building. Otherwise, we are just pretending it's a home when it's really just walls waiting to fall. Babe.
So hapo nilikuwa nimeona some things that were bothering me, so I said let me just remind her like what we are doing here, because this is now serious. We are going to be a dad and mom and I hope.
Okay, kidogo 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 hapo. Kidogo hapo kidogo. Ebu wacha nikimbie pale Google. Naona ni kama hayo maneno sio mageni. Hayo maneno ni kama iko kwa mitandao.
Ukiendelea kufanya hivyo, wacha tuendelee na hii kwanza. This is more important. Mimi nilikuwa nataka nimalize historia ya mtoto. Sasa unaona hapa tena hapa ameenda OC ni Aga Khan.
Aha, tuendelee. Tutarudi hapo. Aha.
Amenitumia two bills like, hey, nimetumia already 35 31,320 jana leo na bado sijanunua madawa. Unaona? Akanitumia hivyo, akanitumia transaction alikuwa ananitumia, alafu to confirm that everything. Hiyo sasa ananionyesha ameenda OC juu ya mtoto.
Aha.
It's very expensive. All the money that I spent there was no easy money that was, yeah. So wacha tena nikutafutie wengine tukiongea juu ya mtoto, because I just want you to make sure that umeona stories zote hizo.
Aha.
Nini, sijui kama zingine ni za mtoto, so sitaki kuonyeshana vitu zenye things that are, like sometimes I would even share, like, hey, say no to KFC when you are pregnant, ukimwambia like usikule KFC, you are pregnant. Ndio maana huyo moderator wake akakuja kwa nyumba akaishi huko, akuwa akimpikianga. Ndio nikasema nitamlipa 10K a month.
Huyu mwenye wanalambana.
Nikamwambia nitamlipa 10K a month ndio endelee kumpikia, ndio tukiendelea kufanya nini, ndio tukiendelea na maisha, because she's very lazy, she can't cook for herself. So nikasema, you know what, you have to eat well, you have to do this. And so I have to provide and I have to be a responsible man, whether I agree with or not, I have to provide because we are in this together and we have to do this. So mimi safari yangu na yeye kuongea juu ya mtoto, it has been all the way through. Acha nikuonyeshe ingine.
Okay, so after now the current what is seeming has been having on matters mtoto na mimba.
Wacha nikwambie, wacha nirudi kwa kamera hapa nikwambie. So mimi wacha nirudi kwa kamera kwanza. Kuna mtu anarudisha ati, wacha nifinye huko kwanza nirudi kwa kamera nikwambie venye simu yangu ina load slowly, sijui mbona inakuja, inakuja, just bear with it. Sitaki watu wakaze kuniona nikiongea hizi vitu zingine, lazima ongea watu wakiwa nakuona. Ah, mbona inakataa? Mbona inakataa kuflip? Hold on. Click on that. On the imeflip. So let me show you mbona iflip bado? Nafikiri imeflip bado, haija flip.
Imeflip, toa mkono tu.
Okay, imeflip. So wacha nikwambie mimi what I said is this. Nilisema unajua, with all this noise going on, regardless nikuja hapa niseme yeye ni mbaya, nifanye nini, ni mzuri, ni nini, it's not going to help anything. Mimi nikasema let's focus on the baby. Nikajirudisha chini. Hata kuna time nyingine nimeingia live nikaongea mambo mengine mbaya, nilikuwa nimelewa, nika regret. I actually begged her, nikapiga hadi magoti chini nikimuomba, nikamwambia please unblock me, let's talk about this, because I said I don't want no be part of the kid. Me shape I've never begged on a woman, but hiyo siku nilijirudisha chini. I almost cried nikimbeg, nikimwambia forgive me hapa, because nilikuwa nimeingia nimeongea mambo mengine. I think kwanza nikiongeanga juu ya my ex wife anasikianga vibaya sana. So nilikuwa nimeongea juu ya my ex wife, ilikuwa imemuudhi, amekasirika, ananitishia, ananiambia you will never be part of the baby. Nini nini, nikarudi chini nikajua hapa nimechoma. Nikarudi chini nikamuomba msamaha nikilia, nikamtext, nikamcall, nikamwambia tu just take my call please, I'm begging you, chukua call yangu. Nikabeg because I was like I don't want to miss out on this baby. You know, that's how I was determined. So wakati nimekuja kugundua no matter what I do, whether nijifanye mimi ni mzuri niendelee kutoa pesa ya kuenda OC check up, because nilitoa pesa ya kuenda OC check up on July 9th, akaenda OC, hakuni update, akanyamazia. So nikakuja nikadecide whether nijifanye mimi ni mzuri niendelee kutoa pesa ya pick up, ya check up, ama pesa ya cravings, ama pesa ya anything. I will just look like a fool at the end of the day, because watu wenye anafanyia kazi sahihi, they have told her, you have to get rid of this guy completely out of your life if we are going to continue to support you.
So when that got into me, nikajua hapa hakuna haja ya kujipendekeza tena ama kujifanya mzuri ama you are trying to do your part. Nikasema wacha tu, wacha mtoto asaliwe. Kwa sababu hata nikibishana na yeye nikifanya nini, there is a lot of outside power that they are influencing her, telling her like you need to, wanamwambia achana na huyu kabisa, tukipona ukiona yeye hatuwezi tuma do tena, hatuwezi kugift tena. So nikasema wacha niondekee mimi nimwachie tu, she needs to make money. At the end of the day, if I'm not going to help her, but nikamwambia, I sent her a message na unaweza angalia hata kwa TikTok trends, nikamwambia kwa alikuja akaniambia, so hivyo umekataa wewe huwezi tusaidia kabisa na pills. Nikamwambia as long as bado una tap tap na bado you are entertaining those men who are disrespecting me, I won't help you. But if you stop, I have no option than to help you, kwa sababu I'm the father of the kid. Mimi nimekuweka in that position, I ought to help you. It's not even like kunipembeleza, I ought to help you. It's on public domain, nilishare TikTok trends akarekodi iko kwa page yake na kuonyesha hapa bado. So that's where we are. Mimi sahi I've never looked for her. She has never looked to me because the last time I spoke with her, tuliongea naye like 2 days akienda check up on the 9th of July. Alikuwa anaenda check up ya mtoto. Ndio tulikuwa tunafaa kujua gender ya mtoto. Then she never got back to me. Akaanza kuniambia sijui atanipigia simu na rafiki yake ama nipigie huyo maid mwenye ako kwa nyumba huyo Mo, sijui Amor ndiye ani update. Nikasema, what is this? I'm not going to do this. Eh? I gave you money, you don't even have to talk to me. Unanitumia tu screen picture. It's a boy. We move on. So, hivyo
Okay. Okay, so I understand you, and first of all, I agree with you on that. Now, let me ask you a very serious question. Now that she is pregnant, okay, the truth is she's pregnant, not just pregnant, heavily pregnant. Okay, almost the now the I mean halfway the second trimester. Now, at the time when now you have introduced another baby, one, did you discuss with her on matters arrival of a new baby? Two, are you considering the impact of what you are doing on her congestation period, the effect that it might have na yeye kubeba mimba na zile hasira na stress za mwanamke?
Ai, wewe basi uchuangi, you don't know anapenda. He introduced her babe before I introduced mine. Yeye alianza kusema mara alisema kuna mtu wa mlima amerudi kwa mlima. Mara akakuja akasema kuna Mtaita, akakuja akasema kuna Mtaita. Nikiwa nimetulia. Mimi kwanza nilijifanya mjinga nikaenda kwake nikamwambia, you know what, mimi I don't like staying single. You know I'm going to move on. Akakuja akaniambia, oh, why are you moving on so quick? Nikamwambia, you have already moved on. You are telling people you already have somebody in your inboxes, they are making you happy. Why do you want me to stay single? I have to move on. So mimi nikamwambia out of courtesy, nikamwambia, but we need to do this thing in a mature way. Nisikuingilie, usiniingilie. Hata I can show you by the way. It's not a joke. Hata tukacheka, we joked about it, tukasema sasa itakuwa, hata nikamwambia sasa itakuwa wewe unasema una mimba, mimi nasema uko na mimba. Itakuwa ni kimbi kimbi hivyo. Tukacheka tu kila mtu akaenda kwake. Wacha kwanza nione kama hiyo conversation iko by the way, kama iko hapo kwa
Hebu tuangalilie. Conversation asanteni, it is called Asanteni.
Nikienda WhatsApp ita
Funguka. Akaniambia kuna chai ya nani? Ya rafiki yangu.